Maisha ya usalama, maisha ya amani, maana kwa Yesu ni salama. Tukilala tunalala vizuri, tunalala vizuri. Yesu anatulinda wakati wote. Yesu yuko wakati wote. Wewe tazama, anayekuhubiria mahali hapa hana mwili mkubwa sana, wala sio mrefu sana, wala sio kwamba na namna fulani, lakini ninayo mamlaka juu ya mapepo mabaya, juu ya wachawi, juu ya nguvu za giza. Kwa nini? Kwa sababu nimepewa mamlaka baada ya kuingia ndani ya Yesu. Oh, Yesu akanitengeneza nikifaa ndani ya kazi ya Mungu, ipo tayari kwa ajili ya kubomoa maboma. Wengine wanafanya dhambi, hupendi kufanya dhambi, lakini shetani amekamata maisha yako. Sikiliza nikwambie, maneno ya Mungu anasema watu hao ni watu walioibiwa na kutekwa, wamenaswa kwenye mashimo, wala hakuna okoaye, wala hakuna asemaye rudisha. Tuko mchana wa leo tunasema vijana hapa, njoo toka kwenye mashimo, njoo toka kwenye dhambi, njoo toka kwenye laana za ukoo wako. Oh, Yesu yuko hapa leo,
Amen. Mzima mzima live.
Yuko hapa na haja na wewe.
Hallelujah. Amen.
Uto tutunguli ulichotufunga kwenye kiuno chako hatutakusaidia.
Ilizilizi.
Uto tulizi ulichotufunga, huo uchawi unaotumia, huyo mganga unayemtegemea, si chochote wala lolote kwa Yesu.
Kana
Yesu ndiyo mfalme wa wafalme.
Amen.
Yesu ndiyo Bwana wa mabwana.
Amen. Amen.
Ah, ninaposimama kila eneo, ninapohubiri Injili, huwa nafikiri kama nimeenda mbinguni vile, kwa sababu ukiwa na Yesu, hata kama magumu yanapita, hata kama vitu fulani haviendi sawa, lakini Yesu, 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 Yesu anakufanya kuwa mtu usiyekuwa wa kawaida.
Ndio.
Kama ni kijana, vijana wenzako wanakuheshimu. Kama ni binti, ubinti wako unaheshimiwa. Kama wewe ni mama, umama wako unaheshimiwa, maana Yesu yuko ndani yako.
Amen.
Toka kwenye dhambi leo.
Amina.
Ni heri utoke kwenye dhambi. Na uzuri ukimkubali Yesu, iko bonus.
Hakika. Amen.
Anasema duniani mara 100, kisha uzima wa milele.
Ndio. Amen.
Sikiliza, achana na habari ya shetani. Kwenda kuzimu ulikuwa ni ujinga wake. Wewe kwenda kuzimu utakuwa umeamua mwenyewe. Lakini vijana wa Yesu tutakutamanisha. Tunakutamanisha huyu Yesu, huyu Yesu ambaye ametuheshimisha hapo watu ambao hatukuwa na heshima, akatuweka tunaketi pamoja na wakuu. Vijana, lakini Mungu ametuheshimisha. Vijana wetu ni wa maana, maana hatulewi, hatukeshi baa, hatupo kwenye uasherati. Yesu alishakutoa huko. Uchafu wa kila namna Yesu alishatutoa. Elimu zipo, Yesu yupo, hakuna cha kutubabaisha. Leo kijana, leo kijana, usipomkubali Yesu unapoteza muda. Wewe mama, usipomkubali Yesu unaitafuta mauti.
Sema. Sema nao, sema nao, sema nao wapone.